إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله, sisi hapa Waislamu katika heka heka zetu za dunia na kufanya a'mal tofauti tofauti, a'mal muhimu ambazo a'mal za khairi, yatakiwa kuna jambo tusilisahau, jambo la kufa. Sisi twasali, twafunga, twafanya khairat tofauti tofauti kwa sababu mwisho wetu tutataka kuingia peponi. Lakini kabla hatujakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, tukiondoka hapa ulimwenguni, kuna jambo laitwa kufa, al-maut, mauti. Sisi Waislamu tumejiandaa nini na mauti? Hata tukaikimbia tukasema sisi ni wajuzi, tunataka kuikimbia mauti, lakini hatuwezi kuikimbilia. Kila mmoja wetu atakutwa na mauti, uwe maskini, uwe tajiri, uwe na cheo chochote ambacho uko nacho. Allah asema katika Qur'an, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Haya mauti ambayo nyinyi mwayakimbia, basi mujue mutaenda kukutana nayo. Leo mtu ukimtajia mauti akwambia ha bwana, tusifike huko.
Haya mauti ambayo sisi hatutaki kutajiwa, lakini Allah asema katika Quran, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqi thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Kisha ndo mtaregeshwa kwa Allah, kila mmoja atalipwa kwa yale matendo ambayo alikuwa akiyafanya. Ambaye alikuwa akifanya mambo za khairi ataenda kuiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ulimwenguni mwenye kufanya mambo za maasi na mambo za shari, hapa ataenda kulipwa kwa yale mambo alikuwa akiyafanya hapa duniani. Sasa sisi Waislamu tumejiandaa nini na mauti? Tunazo khairi ambazo tutaenda kulipwa nazo, ama sisi bado tuko katika maasi, tuko katika ufisadi na tuko katika machafu? Hatujijui tutaondoka lini. Siku za nyuma tumezika wangapi, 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 si mdogo, si mkubwa, si maskini, si tajiri, si mweusi, si mweupe. Kila asubuhi ukiingia katika mitandao, inna lillah wa inna ilayhi raji'un, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Tumejiandaa vipi? Leo ni sisi tukiamka asubuhi tukifungua katika masimu zetu ni inna lillah, na kuna siku wengine wakifungua katika mitandao itakuwa ni mimi na wewe, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tumejiandaa vipi? Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika wasia wake asema, kila masaa ikumbukeni hii mauti, iwe katika mabongo yenu. Akasema, yaqulu alayhi salatu wassalam, akthiru dhikra hadhimi ladhat, kithirisheni jambo ambalo itawakata kata utamu wa dunia, ladha za dunia, yani almaut. Leo tukisikia sisi mauti tunashtuka. Bwana, nilikuwa niko naye jana, hana chochote, tuliswali pamoja salatul maghrib, hana chochote. Kila mmoja anashtuka. Akthiru dhikra hadhimi ladhat, yani almaut, jambo ambalo itawakata kata utamu wa dunia. Leo rafiki yako akiondoka huzuni, mzazi wako, mtu wako wa karibu, unakuwa siye, unakuwa ni mtu wa huzuni. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, akthiru dhikra hadhimi ladhat. Angalia siku alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masahaba walikuwa na huzuni. Roho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatolewa, lakini katika maneno yake asema, huku roho yatolewa, asema inna lilmauti la sakarat. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema inna lilmauti la sakarat, mauti yana uchungu. Mimi na wewe itakuwa hali gani? Na Aisha yuko karibu yake, roho ya Mtume yatolewa, amfutia futia maji, achukua maji akimfutafuta, asema inna lilmauti la sakarat, inna lilmauti la sakarat.
Mimi na wewe tumejiandaa vipi? Huyu ni Mtume Muhammad, khairu khalqillah, mbora wa viumbe, atamka maneno hayo. Vipi hali mimi na wewe? Mpaka wakati wa kutolewa roho apewa khiari. Huwa malaika wanampatia khiari. Kila mtume akiondoka duniani anapewa khiari, anaambiwa unataka kuishi ama unataka kuondoka. Na hii ni hadithi Aisha. Kila mtume akitaka kuondoka duniani anaulizwa, wewe unataka kuishi uone utamu wa dunia ama unataka kuondoka duniani? Kila mtume yukhayyar, hupewa khiari. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam apewa khiari, na Aisha yuko hapo. Wataka dunia uishi, uendelee kuishi, ama wataka kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maneno anayotamka asema, fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. Na Aisha asema fa'alimtu annahu yukhayyar, nikajua sasa mtume hapa iwafa, iwapewa khiari, wataka kuishi ama wataka kuondoka. Fa'alimtu annahu yukhayyar. Mtume Muhammad asema fi rafiqil a'la, yani fi rafiqil a'la, nataka kuwa pamoja na mitume walionitangulia, pamoja na waja wema. Ina maana sitaki kuishi hapa duniani. Mtume asema fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, huku roho yake inatolewa, fi rafiqil a'la, inna lilmauti la sakarat. Mimi na wewe hali yetu ni vipi? Masahaba kusikia mtume amekufa, mtume amekufa Madina. Abu Bakar radhiyallahu anhu apata habari yeye hayuko Madina, iwaja mbio zake Madina, iwaja kwa mtume, mtume kashakufa. Amfungua kichwa chake akimshumu hapo, huku machozi yakimtiririka. Atoka mbele za watu Abu Bakar radhiyallahu anhu. Watu kusikia mtume amekufa wakashtuka. Kuna wengine wakadhania ndio Uislamu ushamalizika, hakuna tena dini, mtume ashakufa, basi dini ndio imestop hapo. Abu Bakar awatokea mbele za watu katika mji wa Madina, awaambia watu, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Jamaa, wamepita mitume kabla yake. Huyu Muhammad akifa ama akiuawa, nyinyi mtarudi nyuma katika Uislamu? Mtaiacha hii Uislamu? Basi waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, atakayerudi nyuma katika Uislamu wake basi hatomdhuru na Allah na kitu chochote. Sisi leo hatuhitaji hii swala. Swala haihitaji sisi, sisi ndio tunaihitaji hii swala. Sisi ndio tunamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Lao sisi tukarudi nyuma katika Uislamu, Allah hana habari na wewe. Sisi ndio tunamtaka Allah, sisi ndio tunaitaka hii swala. Leo uje kuswali usije kuswali, swala itafungwa kama kawaida ila qiyami saa. Leo hali zetu na swala sisi ni vipi? Leo sisi tuko katika maasi. La kushangaza, Mimi sijayaona wala sitaki kuyaona. Nimeelezewa jana na leo asubuhi kuwa kuna maasia yanaendelea katika mji wetu wa Malindi. Sitaki kuyaona. Lakini nilivyoelezewa naambiwa Sheikh, 1 2 3 maasia, wanawake wanatembea uchi na nini. Wakaiita jina, wakaiita Summer Tides. Leo umeingia katika mji wetu wa Malindi. Nimesikia jana imeanza. Sitaki kuyashuhudia kama. Ikaitwa Summer Tides. Wanawake wanatembea uchi, wanaume kutembea uchi, mix wanaume na wanawake, manyimbo, maasia, ulevi, unywaji tembo na uzina, uzinifu. Watu kukesha na kufanya maasi. Imeingia katika mji wetu wa Malindi. Nimesikia imeanza jana, sijui itaenda mpaka lini. Hii ni tahadhari najianza mwenyewe na nyinyi mnaonisikiliza, especially vijana. Tukae mbali na haya mambo. Tukae mbali na haya mambo. Wala tusiende kuyashuhudia kabisa, wala usitake kuyajua. Lau ikashuka gharqa, kutachukuliwa waliomo na wasiomo. Sote tunachukuliwa, mwema na muovu. Kwa hivyo tahadhari, tahadhari. Mwanzo najiambia mimi na especially vijana, sote umum, lakini especially vijana. Vijana wa skuli, mko hapa mnaonisikiliza na vijana wengine, tukae mbali na hizi mambo. Usitaki kwenda hata kuyangalia, kwa sababu ni maasi. Lau malakul maut afika pale, wewe utakuwa umekufa katika maasi. Ukiangalia katika hadith ya Ibn Majah fi sunani min hadith Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, aelezea asema, jaa rajulun min al-ansar fasallama ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Katika hii hadithi ya Ibn Majah fi sunani, hadithi ya Ayyub al-Ansari, asimulia asema kuna siku alikuja mtu kutoka Ansar, alikuja akamsalimia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ayul mu'minina afdal, waumini ni yupi bora? Mtume akamjibu akamwambia ahsanuhum khuluqa, ni yule mwenye tabia nzuri. Yatakiwa sisi Waislamu tujipambe na tabia nzuri. Ukijipamba na tabia nzuri, hata ukifa kila mmoja atakusifu. Mtume akamwambia Muislamu yule bora ni yule mwenye tabia nzuri, ahsanuhum khuluqa, ni yule tabia yake ni nzuri. Kisha huyu mtu kutoka Ansar akamuuliza tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam swali lingine, akamwambia ayul mu'minina akyas, huyu muumini bora tushamjua. Haya, hebu niambie yule mwenye akili ni yupi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema katika waumini yule mwenye akili ni yule aktharuhum lilmauti dhikra, ni yule ambao kila wakati iwayakumbuka mauti. Kisha wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada, kisha akajiandaa vizuri na mauti. Kila wakati ameiweka mauti mbele ya macho yake, hayuko katika ghafla.
Kisha akajiandaa na mauti. Kujiandaa na mauti, akawa yeye kila wakati yuko katika mambo ya khairi. Katika mambo ya khairi yeye yuko mstari wa mbele, huyo amejiandaa na mauti. Katika swala yeye yuko katika mstari wa mbele. Katika saumu za faradhi na saumu za sunna yuko mstari wa mbele. Katika sadaqat yuko mstari wa mbele. Katika birrul walidain yeye ni number one. Kila mambo ya kheri wewe ukimtajia yeye yuko mstari wa mbele. Huyu mtu amejiandaa na mauti. Lakini sisi bado tukawa katika maasiya, tukawa tuko katika ghafla, basi sisi bado hatujaikumbuka mauti na hatujajiandaa. Na malakul maut akija kuchukua roho yako, hakuna subiri, akija ndo time ishafika. Sasa hapo kama ni majuto itakuwa ni kwisha. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla. Ndo wale watu wabaya wakija kuchukuliwa roho yako, roho zao zikija kuchukuliwa, wanamwambia malakul maut, rabbi irji'un, niregeshe duniani. Kwa nini wataka kurudi duniani? La'alli a'malu salihan fima tarak, nataka kwenda kufanya mambo mazuri. Utaambiwa kalla, kalla, haiwezekani. Harf al-istinkar katika lugha ya nahwu ni mambo ambayo malakul maut ashafika. Kwa hivyo ibadallah, tujiandae na siku kama hiyo. Tukimalizia hadith ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, asimulia asema, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibay thumma qala kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil. Ibn Umar radhiyallahu anhuma asimulia asema, kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, sisi yatakiwa tuweni hapa duniani kaannaka gharib, kama we ni mgeni, au abiri sabil, au sisi ni wapita njia. Mambo ya dunia yasikushughulishe ukajiona wewe utaishi. Tujue ya sisi ya kuwa sisi ni wapita njia, abiri sabil, sisi ni wapita njia. Tumekuja kufanya mambo mazuri, kisha tutalipwa na matendo yetu, kisha tutaondoka. Tusiifanye hii dunia ya kuwa sisi tutaishi milele. Kisha akasema Ibn Umar akasema, idha asbahta fala tantadhiri almasa, ukiingiliwa na asubuhi usisubiri jioni, hujui utaondoka saa ngapi. Asubuhi ikikuingilia fanya mazuri wewe, usisubiri jioni. Leo wangapi tulikuwa na wao asubuhi, jioni utasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha akasema wa idha amsaita fala tantadhiri sabah, ukiingiliwa na jioni usisubiri asubuhi kama utafika asubuhi. Tuweza jioni tukawa tuko pamoja, lakini ukasikia fajr, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jioni ikifika usisubiri asubuhi, ukiingiliwa na asubuhi usisubiri jioni. Kisha akasema wakhudh min sihhatika limaradhika wa min hayatika limautika, patiliza siha yako kabla hujakuwa mgonjwa. Sahihi uko na siha, uko na nguvu zako, patiliza kwa mambo ya kheri, kwa sababu ukaja kuwa mgonjwa kuna mambo zingine huwezi kuyafanya. Patiliza nguvu zako kwa mambo ya kheri kabla hujakuwa mgonjwa. Allah amekuruzuku na siha, basi itumie kwa mambo ya kheri. Ile siku utakuwa mgonjwa hutoweza kufanya mambo mengine.
Kisha wa min hayatika limautika, patiliza uhai wako kabla hujakufa. Leo sisi twapumua, twavuta pumzi, oxygen, carbon dioxide, basi patiliza. Leo tembelea katika masipitali, oxygen mamilioni ya pesa, tena kwa masaa labda ukapewa ile oxygen kuivuta, utatoa mamilioni ya pesa. Leo wewe unavuta hewa hii safi, lakini hata hatushukuru neema ya Allah, bado tuko katika maasi. Wewe wafanya maasi kisha unavuta pumzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, bado tuko katika ghafla. Lau ukazuiliwa kidogo dakika 5 tukaambiwa hakuna kuvuta pumzi, angalia hali zetu vile zitakapokuwa. Tusiweni katika ghafla. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah, faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Ala fasallu wa sallimu ala man amarakum bis-salati alayhi haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.